Sisi ndio UBA na kama wadhamini mojawapo wa haya mashindano tunapaswa kufanya kweli. Sawa eh? Yes, wachezaji watakaoanza maana yake tumewaamini kwa kuanza. Kinachotakiwa tupambane, tuhakikishe tunafanyaje? Tunashinda kila mechi. Lakini nje kutakuwa na watu wa kuelekeza. Sawa? Kukumbushana, najua ndani kuna kapteni, lakini kuna wakati kapteni anapaswa kukumbusha, usisubiri. Mkumbushe kapteni, kapteni atakumbusha watu wake, na sisi nje tutakuwa tunaangalia.
Kwa majina naitwa Jessica Stefan Choto, natokea Ujiji Broadcasting Academy. Leo tunaazimisha siku ya vijana. Mimi kama mhamasishaji wa timu ya vijana, kwanza kabisa ninafurahi kuona kama swala zima la michezo linaendelea mpaka tukiwa chuoni, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajua tunaishia level za chini, labda sekondari, primary, ndo nilijua michezo inaishia huko, lakini baada ya kufika huku nimekuta michezo inaendelea mpaka tukiwa chuo. Kiukweli ninahamasika na ninafurahi sana kwa sababu michezo ina umuhimu wake na ina nafasi yake pia, hata sana sana kwenye taaluma yetu ya uandishi wa habari.
Mimi ni Rabia, ni msemaji wa timu ya UBA Chuo cha Uandishi wa Habari Kigoma. Leo ni siku ya vijana. Tupo hapa katika kuwakilisha timu yetu ya UBA, kuisapoti timu yetu ya UBA ili iweze kufikia malengo ya kuweza kuchukua kilichotuleta hapa katika huu uwanja wa Kigoma Katubuka Sekondari. Mechi hii ya leo nafikiri itaenda kuwa ni mechi zenye ushindani mkubwa sana na mechi zenye tafu kubwa sana. So na imani na timu yangu na imani na Mwenyezi Mungu kwamba yuko nasi sisi katika huu uwanja wa leo.
Mimi ni Fatma Maneno kutoka Ujiji Broadcasting Academy. Leo tupo katika uwanja wa Katubuka Sekondari, tumekuja katika mechi ya kugombania kitu kilichotuleta hapa leo hii. Tukipata kitu ambacho ndio huyo ng'ombe tutampata sasa. Sisi kama wanafunzi tutamchukua ng'ombe huyo na kugawana watu tunaoishi hostel na ambao hawaishi hostel, tutamla, tutamshiba hivyo yani.